Mrembo hapa naye pia ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga African. Dada, habari za wakati huu?
Nzuri.
Kwanza poleni.
Asante. Mbona yani nashindwa hata kwenye media nitaongea nini, maana nilitamba sana, nilitamba sana. Leo sasa naona naaibika hivi, lakini Yanga siwadai kiujumla, siwadai kwa chochote, siwadai. I appreciate wameonyesha kwamba wamepambana. Unajua kuwa mshindi wa pili na lenyewe ni jambo kubwa kuliko kupoteza vyote kama wengine walivyopoteza vyote. Sisi tumekuwa washindi wa pili, medali tumevaa na historia stili tumeweka na hela bado taslim tumepewa. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana. Siwadai Yanga, lakini hata football ungesema ni Mungu tunaenda kushitaki dhambi mbinguni, ungeona kwamba it was not fair mambo waliofanya Waarabu. Waarabu in nature hata sio watu wa kufanya nao kazi. Waarabu they are very torture, yani wako torture, yani wanakutorture, yani mpaka unasema ya I'm tortured. Sio wa kufanya nao kazi, ni watu wana roho mbaya. Umeona walichokuwa wanafanya uwanjani, ule sio mpira, huwezi kuukuta Ulaya. Kwa hiyo na appreciate kwa sababu Yanga wameweza kupinzana nao na vitu hivyo walivyokutana navyo, baruti zimepigwa, muda umepoteza, yani kiasi kwamba hadi yule mtoto aogopi kupoteza muda, anachelewesha kuleta mpira uwanjani, mipira inaletwa miwili miwili. Is it fair? Mimi sioni fair. When I come to another days maybe nikawa mkurugenzi au nikapata cheo in CAF, I will speak this. This is not football. Africa inabidi to improve football kwa kweli. Huu sio mpira, hii ni fezea. Hata kama wameshinda, lakini sio kwa jasho lao, hawajapambana. Ile ni jasho la kuungaunga. Marefali alichokuwa anachezesha, yani for sure ndo nimeamini one chance one goal. Sisi tulikuwa ugenini, makosa yetu wakayatumia wakapata magoli, tukashindwa kutumia home advantage, ndo kimetukuta mpaka sasa hizi tunakuwa nao hatujashinda, but siwadai kwa sababu Fiston Mayele ana kiatu chake tayari. Kwa hiyo I appreciate, ni contribution, ni historia tumeweka hivyo yani.
Mwanzo ulisema kwamba umetamba sana, unadhani kutamba kwako ilichagizwa na nini? Labda ubora wa benchi la ufundi ama ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja?
Ni ubora wa benchi la ufundi lote. Ukianza kwa wachezaji, kama leo umeona save ambayo ameifanya penalti ile Diarra, yule ni golikipa. Yani kwenye kusema watu tuna magolikipa, yule ni golikipa. Yani beza ubezavyo, yule ni golikipa. Umeona wa Djuma, unajua mpaka wanamwanzisha Djuma ni na Lomalisa leo walikuwa wanaweza kupandisha mashambulizi tofauti na Kibwana. Kibwana anaweza kukuofa akakaba wachezaji, lakini Djuma na Lomalisa wanapandisha mashambulizi na pale na Nishu wa Boy na Mdaziri ni kitu ambacho kimeofa sana, kwa sababu Mdaziri anaweza akafunga, anaweza akakaba, anaweza akafanya dribbling akampita mtu mmoja au wawili, lakini na vile vile Sure Boy sawa hawezi kukaba, lakini anaweza akafunga, anaweza akatoa pasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetuofa sana. Mi I appreciate na mimi tumejifunza kwamba next time tukienda kukutana na watu wa namna hii inabidi tuweje, tujipangeje katika mikakati, na siwezi kusema ni this is football, matokeo yoyote inabidi uyapokee. Kwa hiyo I appreciate Yanga, siwadai Yanga yangu kwa sababu niliipenda mwenyewe na ni hatua kubwa imepiga. When you talk about CECAFA countries, imepiga hatua Yanga. Kwa hiyo there is no any way you can provoke Yanga because we have evidence, everything you have did it. There is no way you can mock it. When you mock it, I have evidence to show you that sisi tumemaliza msimu vizuri kwa neema, kwa sababu mama amecontribute, amemotivate, ndege imeenda still imerudi, lakini imerudi still tuna vitu, sio kwamba imerudi bure. Na kingine vitu kama hivyo yani I'm speechless to Yanga yeah.
Djigui Diarra amekuwa man of the match pale, una nini la kusema labda?
Umesema vile
Djigui Diarra man of the match kwa mchezo, una nini cha kusema?
Mimi kwa kweli hana baya. Hana baya. Yani ni saves nyingi amefanya. Let's say tungekuwa ni wakufungwa, let's say ungekuwa unaona tumefungwa magoli 4, lakini ni goalkeeper yule. Yani when you talk about top 5 goalkeepers in Africa, huwezi kukosa kumtaja. Yani ni among the best goalkeeping. Ana uwezo wa kulinda goal, ana uwezo wa Kucheza unaona pasi kuna muda, yani hataki kupoteza muda, umeona, yani tumecheza kama ule mpira wanaochezaga Ulaya, hatupotezi muda yani hivyo, lakini Waarabu wenzetu wamezoea figisu figisu, na I'm telling you hizi figisu figisu zao hazitowafikisha mbali, na kafu mimi wasipotoa faini kwa walichofanya mabaruti nini, I will say that kuna upendeleo kwa sababu as we were, tulipewa nanili, tulipewa faini ya kwamba tunapiga mabaruti uwanjani. Wao wasipotoa, I will say it's not fair, na mpira wetu utaendelea kuwa hivi hivi hivyo. Na still niwaambie wachambuzi watakaoenda kuisema vibaya Yanga hiyo Jumatatu, najua itakuwa ni kivumbi tu huko, watu watakuwa naisema Yanga vibaya nini. Sisi tu, yani kwa kweli tumeweka historia, inabidi watuchambue kwa mazuri yetu, yale mabaya yetu. Unajua unaweza kufanya mazuri mengi, lakini baya lako moja watu ndo wakajichukulia kubwa. Mabaya yetu tunaomba myaache, niyo wachambuzi, nawapa nani tazari wachambue mazuri yetu tuliyoyafanya kwenye mchezo wetu. Huu mchezo ulikuwa wa kwetu, sema figisu zimekuwa nyingi na ubaya wa kutotumia home advantage ndio umetukosti, ila siwadai Yanga hivyo.
Shukrani. Afrika, niko na mashabiki wa Yanga tunazungumza hapa. Kaka, habari za wakati huu?
Bwana, habari nzuri alafu sio nzuri sana.
Kwa nini sio nzuri tena?
Matarajio yetu bwana hayajatimia.
Kwani unataka kuniambia kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao mliokuwa mna matumaini kwamba kombe hili linarudi hapa Tanzania?
Yes, ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunatarajia kabisa ili kombe inakuja hapa nyumbani. Yeah.
Wewe kwanza dakika 45 za kipindi cha pili kwanza umezionaje onaje?
Kiukweli mpira umechezwa vizuri, Yanga tumedominate ule mpira. Tumemiliki mpaka dakika 45 za kwanza zinakata. Bado tunamiliki sisi mpira. Ndio maana dakika ya kwanza mpaka dakika kadhaa hii tukapata ile goli. Kwa hiyo ni kiasi kwamba Yanga tulikuwa tuko vizuri. Tulijipanga kushinda ugenini na mechi ya ugenini Yanga ndo tunaijua kuicheza kuliko mechi ya nyumbani.
Huna cha kumdai Nabi?
Kiukweli mimi sina cha kumdai. Sina kumdai. Mechi yani haya matokeo yameamuliwa na mechi ya kwanza nyumbani. Hiyo mechi ya nyumbani imetuhukumu. Kwa hiyo Nabi mimi nampa maua yake, sina cha kumdai Nabi. Yeah.
Leo kulikuwa na baadhi ya wachezaji wengine walikuwa nje kabisa ya uwanja. Stephane Aziz Ki hakuanza kabisa, Bernard Morrison pia hakuanza kabisa. Kuingia kwa watu hawa, labda uliona labda mabadiliko ya pale uwanjani? Labda
Mabadiliko yalikuwepo na hizo hesabu ziliwekwa ni kama mtego. Tunajua hesabu za kocha Nabi zinakuwa ni nzuri siku zote. Kumuona Msonda yupo ndani, Kisinda yupo ndani, afu nje kuna Morrison, kuna Moloko, kuna Aziz Ki yupo nje. Tunajua moja kwa moja kwamba wanaenda kukifanya walioanza. Maana yake.